Moja kati ya relationship ambazo zimekuwa zikipendwa sana na watu wengi wamekuwa wakiitolea macho na watu wengi wamekuwa waki appreciate sana, basi ni vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa karibu na Diamond Platnumz na kila mmoja amekuwa aki appreciate kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akifanya. Zari the Boss Lady ameonekana ni mmoja kati ya wanawake ambao wana akili sana na ni mmoja kati ya wanawake ambao wangeweza kumtreat well Diamond Platnumz Simba. So unaweza kuona the way ambavyo Zari the Boss Lady ameweza kuwa na Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana. Unaweza kuona kwamba ni moja kati ya watu ambao wana very very respect to each other, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimechi sana, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kweli watu wengi wamekuwa wakipenda sana kutoka kwao, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikiwafanya wao waendelee kuwa friends, lakini pia watu wengi wameendelea ku appreciate kutokana na vile ambavyo wao kila siku wamekuwa kuhandle. Zari the Boss Lady kutoka kwenye Instagram yake aliweza kuposti picha, lakini pia akionekana na ile pete ambayo aliweza kununuliwa na Diamond Platnumz Simba. Lakini the way ambavyo Zari the Boss Lady aliweza kusema kwamba aliweza kusema you start succeeding as soon as you stop blaming others, kwamba utaweza kuanza kupata mafanikio ule muda tu ambao wewe utaanza kusimama kuweza kublame watu wengine. Lakini akaendelea kusema kwamba also remember to never give up on you, have a productive and blessed week. So ni kama vile Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya washauri wazuri sana kwa Diamond Platnumz, na amekuwa akimpa mbinu nyingi sana kutokana na biashara, kwa sababu the way ambavyo Diamond Platnumz anafanya, yeye ni artist, lakini Zari the Boss Lady ni mfanyabiashara. So ingekuwa vizuri sana kwa upande wao kuweza kuweka kile kitu sawa, na kila mmoja angeweza ku appreciate kutokana na kile kitu ambacho mwenzake amekuwa akikifanya. Zari the Boss Lady amekuwa akipenda kufanya kazi kwa bidii, lakini pia amekuwa akipenda sana kuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kujaribu. So mmoja kati ya relationship ambazo zimekuwa zikipendwa sana na watu wengi wamekuwa wakiitolea macho na watu wengi wamekuwa waki appreciate sana, basi ni vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa karibu na Diamond Platnumz na kila mmoja amekuwa aki appreciate kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akifanya. Zari the Boss Lady ameonekana ni mmoja kati ya wanawake ambao wana akili sana na ni mmoja kati ya wanawake ambao wangeweza kumtreat well Diamond Platnumz Simba. So unaweza kuona the way ambavyo Zari the Boss Lady ameweza kuwa na Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana. Unaweza kuona kwamba ni moja kati ya watu ambao wana very very respect to each other, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimechi sana, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kweli watu wengi wamekuwa wakipenda sana kutoka kwao, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikiwafanya wao waendelee kuwa friends, lakini pia watu wengi wameendelea ku appreciate kutokana na vile ambavyo wao kila siku wamekuwa kuhandle. Zari the Boss Lady kutoka kwenye Instagram yake aliweza kuposti picha, lakini pia akionekana na ile pete ambayo aliweza kununuliwa na Diamond Platnumz Simba. Lakini the way ambavyo Zari the Boss Lady aliweza kusema kwamba aliweza kusema you start succeeding as soon as you stop blaming others, kwamba utaweza kuanza kupata mafanikio ule muda tu ambao wewe utaanza kusimama kuweza kublame watu wengine. Lakini akaendelea kusema kwamba also remember to never give up on you, have a productive and blessed week. So ni kama vile Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya washauri wazuri sana kwa Diamond Platnumz, na amekuwa akimpa mbinu nyingi sana kutokana na biashara, kwa sababu the way ambavyo Diamond Platnumz anafanya, yeye ni artist, lakini Zari the Boss Lady ni mfanyabiashara. So ingekuwa vizuri sana kwa upande wao.
kuweza kuweka kila kitu sawa na kila mmoja angeweza ku appreciate kutokana na kile kitu ambacho mwenzake amekuwa akikifanya. Zari the Boss Lady amekuwa akipenda kufanya kazi kwa bidii, lakini pia amekuwa akipenda sana kuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kujaribu. So mmoja kati ya relationship ambazo zimekuwa zikipendwa sana na watu wengi wamekuwa wakiitolea macho na watu wengi wamekuwa waki appreciate sana, basi ni vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa karibu na Diamond Platnumz na kila mmoja amekuwa akiappreciate kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akifanya. Zari the Boss Lady ameonekana ni mmoja kati ya wanawake ambao wana akili sana na ni mmoja kati ya wanawake ambao wangeweza kumtreat well Diamond Platnumz Simba. So unaweza kuona the way ambavyo Zari the Boss Lady ameweza kuwa na Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana. Unaweza kuona kwamba ni moja kati ya watu ambao wana very very respect to each other, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimechi sana, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kweli watu wengi wamekuwa wakipenda sana kutoka kwao, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikiwafanya wao waendelee kuwa friends, lakini pia watu wengi wameendelea ku appreciate kutokana na vile ambavyo wao kila siku wamekuwa kuhandle. Zari the Boss Lady kutoka kwenye Instagram yake aliweza kuposti picha, lakini pia akionekana na ile pete ambayo aliweza kununuliwa na Diamond Platnumz Simba. Lakini the way ambavyo Zari the Boss Lady aliweza kusema kwamba aliweza kusema you start succeeding as soon as you stop blaming others, kwamba utaweza kuanza kupata mafanikio ule muda tu ambao wewe utaanza kusimama kuweza kublame watu wengine. Lakini akaendelea kusema kwamba also remember to never give up on you, have a productive and blessed week. So ni kama vile Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya washauri wazuri sana kwa Diamond Platnumz, na amekuwa akimpa mbinu nyingi sana kutokana na biashara, kwa sababu the way ambavyo Diamond Platnumz anafanya, yeye ni artist, lakini Zari the Boss Lady ni mfanyabiashara. So ingekuwa vizuri sana kwa upande wao kuweza kuweka kila kitu sawa na kila mmoja angeweza ku appreciate kutokana na kile kitu ambacho mwenzake amekuwa akikifanya. Zari the Boss Lady amekuwa akipenda kufanya kazi kwa bidii, lakini pia amekuwa akipenda sana kuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kujaribu. So.